Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Chriss Enock, ni mtumishi katika eChurch Global. Leo nimependa tushirikishane kitu kidogo kinachopatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia mstari ule wa pili. Biblia inasema, badilishwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa kukinukuu vizuri kifungu, Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema na ya kumpendeza. Wito uliopo katika Kristo Yesu kwa waliomwamini ni kubadili nia za mioyo yao ili ziendane na Kristo, tofauti na ambavyo ulimwengu unapeleka. Anaposema mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, anafahamu kabisa kwamba kuna nia. Sasa msifuatishe namna ya dunia hii, maanake namna ya dunia hii ina namna yake inayoenda na ina nia yake iliyopo. Lakini ukigeuzwa kwa kufanywa upya, maanake wewe unakuwa tofauti na watu wa dunia, unakuwa ni mtu rasmi katika ufalme wa Mungu. Nia yako ikibadilika, unakuwa sababu ya mabadiliko kwenye mazingira uliopo, unakuwa ni mtu chanya, unakuwa ni mtu wa kumtumikia Kristo, unakuwa ni mtu wa kupenda vitu vya haki, unakuwa ni mtu ambaye ni zao halisi la Ukristo, kwa sababu wewe nia yako imebadilika. Ni wito wa Kristo mmoja mmoja popote pale alipo kubadilisha nia yako. Paulo alipokuwa anazungumza na Warumi, lengo lake alishatambua kwamba wameshaokoka, wameshakuwa kiroho, wameshaanza kujifunza baadhi ya vitu, lakini nia za mioyo yao, ndani ya moyo wako una nia kitu gani? Ndani ya moyo wako unawaza kitu gani? Muda mwingine Biblia inasema kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Nia unaiwaza, nia ya moyoni mwako ni nini? Lazima uigeuze ifanane na mapenzi ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ili mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu. Kujua hakika ya mapenzi ya Mungu kunaendana na jinsi ambavyo umekuwa transformed nia yako, umekuwa umebadilishwa kwenye nia yako. Mahali pengine kwenye Biblia za Kizungu inaongelea kitu repent. Repent ambapo kuna muda tunasema ni kutubu, maana rahisi ni kubadilisha fikra yako ulivyokuwa unafanya mara ya kwanza, unabadilika kuelekea mara ya pili. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mkristo kwa nafasi yako kuanza kutengeneza nia. Badili mfumo wako wa kufikiri, badili mawazo yako, jinsi unavyovipasivu vitu. Weka halisi Kristo ndani yako ili nia yako ibadilike, na Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukutunza. Kama nilivyokuambia, naitwa Chriss Enock kutoka Tanzania. Ubarikiwe sana.